Ambayo mamako alikataza kupita, and this is how we do, you understand? Johnny Joe, that's my name. Tumefika Kahama Airport, represent Block 89 ya Wasafi FM, and this is how we do, you understand? Diamond tayari yuko hapa na hiki ambacho nakiona nyuma yangu ni jambo ambalo linaenda kufanyika, one mic, one man, and this is how we do. Tayari helicopter iko hapa, tayari Diamond inabidi aingie Kahama pale afanye maajabu na tuweze kuelewa. Yeah, babako, this is how we do, you understand? Johnny Joe behind the MIC, represent Block 89 ya Wasafi FM, Wasafi TV. Hapa tupo Kahama Airport ndani ya chopa na ndio tunaondoka hivi, you understand? Diamond Platnumz tayari tuko naye na tayari tumeshafika Kahama, ila tumechukua chopa, tunaingia kwanza town kwa sababu tuko live na maisha. Yo, Diamond Platnumz. Mzee. Anaogopa mzee wangu. Yo man. Lit. Kitu gani ambacho kinakuogopesha Diamond hapo?
Chopa baba, hii sio vitu vya kuzoea.
Sio vitu vya kuzoea. Safi. Mimi nimeshangaa kusikia gharama ambayo imetumika mpaka sasa hivi sisi tuko angani sasa hivi tunavyoongea sasa hivi gharama yake sio ndogo. Na it's all about, yeah, ngapi?
Milioni 31,500,000.
Yeah, milioni 31,500,000. Na it's all about one mic, I mean one man one mic. Yeah. Kwa nini hivi kwa Kahama?
Kwa sababu sijafika muda mrefu na mashabiki zangu wanisupport sana. Kuna sehemu zingine siwezi kufika, nikaondoka siwasalimu watu wangu, wamesupport miaka 10. So kama kampuni nilitengea hiyo budget nije nifike huku, niende kila sehemu niwaone, niwasalimie, niwasabai, niwape sikukuu, niondoke. Kwa naenda nasalimia, naondoka nasalimia, naondoka.
Sawa. Ratiba tukitoka hapa chopa inaenda kutua wapi kwanza na tunaonana na nani? Na ni kwa sababu gani?
Hapa tunaenda kwanza kutua sehemu moja panaitwa yani naangalia hapa Masumbwe. Masumbwe, kutoka Masumbwe tunaenda sehemu nyingine inaitwa Kito.
Kabla tujaondoka Masumbwe tunafanya nini kwanza pale Masumbwe?
Masumbwe pale tuwasalimia watu kidogo, hapa mkono wa Idi. Hapa mkono wa Idi. Pia hapo haja tuonana nao, kwa kuonana nao then tunaruka. Sawa. Tunapita tunaenda sehemu moja inaitwa ngoja niangalie Mungu wangu. Kakola au kuna Katoro.
Okay. Sawa. Mojawapo ya comment ambayo nimeiona baada ya kufika Shinyanga wakati unamwaga pesa, unarusha pesa, pia ni ile ni kwa ajili ya Idi. Watu walikuwa wanalalamika hapa, wanasema kwamba kama ni hivi basi Diamond angewaambia wapange foleni, lakini sio kuwarushia hela. Hizo ni comments za chapchap ambazo tumekutana nazo. Naomba nisikie chochote kutoka kwako.
Unajua pale mimi nilipita nilikuwa nasalimia, na wakati napita walizuia gari, walisimamisha, bwana Simba lazima tusalimie. Nikasimama kusalimia, haikuwa pani kwa hela, ila kuondoka hivi hivi hapo wale wanangu kutokuwatoa mimi siwezi. Inabidi ninge mfukoni. Sasa tukisema tupange mstari tungechelewa pale. Tulikuwa tunawahi ndege kuruka mwisho saa 10:30, saa 12. Kwa hiyo sikuona jinsi, kwa nabidi niwache chap. Ndio maana hata tulipopita kwa watoto pale kidogo at least tuliwapa kwa moja moja. Kwa hiyo sikuwa na jinsi, ibidi warushie tuwahi kuondoka. Kwa hata kwa sana Kalawe nimekupata pato, nimekukosa.
Sawa, kuna mtu ambaye akiangalia Diamond yupo kwenye chopa anaingia Kahama, anaona kwamba mwanetu naye sifa zimekuwa nyingi, huyu bwana anataka kujitamba sana. Ni kitu gani ambacho Diamond anakiongeza kwake kwenye mziki wake baada ya kutua na chopa hapa Kahama?
Kikubwa naongeza upendo na mashabiki zangu, kwa sababu kutoka huku mpaka kuwa huku mimi nisingewahi kwa miguu wala kwa gari, ningechelewa. Kwa hiyo mashabiki zangu wataona kiasi gani mwathamini, sio mbwembwe, sio kwa mashauzi. Wataona kiasi gani mwathamini na wakifurahi na mimi nimefurahi.
Sawa, ukitoa Bloods, undugu, ni kwa nini Romy Jons kwenye safari lazima awepo pembeni? Tuache ule ndugu na ushikaji. Why? Alafu mimi nitaenda kwake.
RJ Vice President. RJ ni Vice President wa WCB Wasafi. RJ nimeanza naye from the scratch. Kakaangu kwa kabla security yote yeye anakuwa gadi ya kwanza kwangu mimi. Ni mtu ambaye anaweza kapiga bunduki on behalf of me. Vile vile RJ mwenyewe kwanza brand Linyamwezi ukitua nalo sasa lenyewe star. Nguvu inaongezeka, ni kama nimetua na mnyama.
I got you. James wangu inakuwaje? Leo tupo kwenye chopa kwa sababu tuko live na maisha na hapa tayari tupo Kahama. Tunatafuta chimbo kwanza la kutua ili tuweze kupiga story na wenetu kwa sababu it's all about one man one mic, you understand? Mtu mmoja kwenye stage, namzungumzia Diamond Platnumz. Amesema kwamba sababu mojawapo pia ya kuzunguka na yeye tukiacha familia na ushikaji ni kuongeza unyama, brandi kubwa inatua. Kitu gani ambacho unakiongeza au unajifunza nini kwenye situation kama hizi?
Najifunza kutafuta sana, kufanya kazi kwa bidii na kufanya kile ambacho unakipenda kwa ufanisi zaidi. Hapa ufanisi ndio unafanyika. Hichi kitendo cha kutoka hapa kwenda hapa ni ufanisi ndani yake, na mapenzi ya kitu ambacho unakipenda ndio unaona kwamba wacha niongezee kitu hichi. Ingekuwa hapendi kitu anachokifanya, sidhani kama hata angekuwa na idea kusema basi tutafute namna yote ya kwenda sehemu ambayo tunahitaji kwenda kwa muda mchache, kama tunaweza kutumia helicopter, kama tunaweza kutumia usafiri wa aina yoyote ili tuwahi. Angekuwa akipenda anachokifanya asingefanya hivyo. Kwa hiyo hapa najifunza kupenda unachokifanya na kuongeza ufanisi na juhudi kabisa.
Sawa. Bwana, mimi niko na Diamond Platnumz, lakini at the same time niko na RJ. Kesho linafanyika jambo pale uwanja wa Taifa wa Kahama, kwa hiyo get ready kwa sababu this is how we do. Johnny Joe, that's my name, represent Block 89 Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Mara. Bana, this is how we do, you understand? Tulikuwa kwenye chopa juu, sasa hivi tumeshuka chini, lakini nyomi lake mzee wangu sio la kitoto kwa sababu haya ni maajabu, you understand? Mimi nafikiri ambacho tumekutana nacho hapa hiki ni surprise pia kwa Diamond Platnumz, na mimi nafikiri una chochote cha kuongea mzee wangu.
Wakati nakuja nikasema basi ni watu, nikasema watu mbona sielewi.
Watu walikuwa hawaonekani, unajiuliza watu wako wapi, lakini mimi nafikiri umekuwa surprised.
Eh bana, sana sana.
Yeah. Kitu gani ambacho kimekusurprise sana?
Sikutegemea kutoa umati wa hivi watu.
Yeah.
Sikutegemea kabisa. Nika kama nimepagawa fulani hivi. Kama nimepigwa na shoti hivi.
Sawa, kitu gani ambacho tutakifanya hapa kwenye ile nyomi, chief?
Salimia.
Yeah, ni kuwasalimia mzee wangu.